1:54 Makabayo wa kwanza mpaka 60 inatufundisha namna wana wa Israeli walivyoteswa na kuondolewa sheria ya Mungu na kuwekwa torati isiyokuwa sheria ya Mungu. Sasa Bwana Yesu anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu likisimama katika patakatifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na afahamu, maana kutakuwa na dhiki kuu, haikuwako tangu ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Hili tukio la kuchomwa torati na Mayahudi kuuawa na watu kuuawa kutokana na kutahiri watoto wao, balaa walilolipata Mayahudi hawa ni cha mtoto sana ukilinganisha na tamko analolisema Yesu juu ya chukizo litakalokuja baadaye. Chukizo gani hilo? Danieli 7:24, 25. Danieli 7:24, 25. Hebu tujisomee sasa tupate kujua Biblia inatuambiaje. Hilo chukizo la uharibifu waliloninena nabii Danieli ni chukizo gani? Danieli sura ya 7 kuanzia aya ya 25. Labda tungeanza habari ya 23. Tungeanza aya ya 23 ili tupate habari zaidi. Akasema hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Atakuwa mbali na falme zile zote, naye atakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno yake kinyume chake aliye juu, naye atanena maneno yake kinyume chake aliye juu. Yaani ufalme huu utafundisha mafundisho kinyume na mafundisho ya Mungu. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Yaani naye huu ufalme utakwenda kuwaua wafalme watakatifu wa Mungu katika vipenzi vya Mungu. Naye itamwadhimu kubadili majira na sheria. Huyu atakapotawala atalazimisha kubadili majira na sheria. Ufalme huu utakapotawala utabadilisha majira na sheria. Utawala huu utakapotawala utabadili majira na sheria. Hapa kidogo naomba nitulie. Ufalme huu utakapotawala utabadili majira na sheria. Pigia mstari vitu viwili hivyo. Utawala huu baada ya chukizo la uharibifu kusimama, utawala huu utakapotawala utaadhimia kubadili kwanza majira, mbili sheria. Yani kwanza utabadili kalenda, yani mfumo wa hesabu ya kalenda. Mfumo wa hesabu ya kalenda huu ndio utawala utakaobadili. Mbili, ufalme huu ndio utakaobadili sheria. Yani utawala wa ufalme huu ndio utakaoondoa sheria halisi za Mungu na kuweka sheria kinyume na Mungu. Naomba kidogo hapa nikufunze jambo mtazamaji wangu. Naomba hapa kidogo nikupeleke shule ya historia. Wewe ambaye unasoma mwanatheolojia, mimi ni mwanatheolojia mwenzako, najaribu kukipitia kitabu cha Biblia. Natafuta sasa yale maneno ya kithiolojia kufasiri maneno haya. Viko vitabu kadhaa vinaweza kufasiri maneno tunayosoma. Ya kwanza kabisa kitabu kinachoweza kufasiri maneno haya ni Encyclopedia Britannica ama Britannica Encyclopedia. Kitabu kingine ni Encyclopedia of the Christianity. Encyclopedia of the Christianity. Kitabu hicho kinaweza kufasiri maneno haya. Kitabu kingine kinachoweza kufasiri maneno haya, The History of the Bible ya American Bible Society ya 1976. Kitabu kingine kinachoweza kutafsiri maneno haya ni kitabu kilichoandikwa na Kanisa la Sabato linaloongozwa na Ellen G. White, kitabu kilichoandikwa Danieli na Siku Zetu. Ukipenda pia kitabu cha Ufunuo kilichoandikwa na Mashahidi wa Jehova ama Jehovah Witness, kanisa lililoanzishwa na John Hus mwaka wa 720 AD. Vitabu hivi nilivyovitaja takribani 6 vinakupa historia juu ya haya, naye ataadhimu kubadili majira. Wakati wa Bwana Yesu yuko duniani na manabii waliopita, mwezi waliokuwa wakitumia katika kalenda walikuwa wakitumia kalenda ya mwezi mwandamo, Na ndio maana wakati wa Musa sikukuu ilifanywa katika mwezi wa Abibu. Sikukuu ya Pasaka ilifanywa katika mwezi wa Abibu. Pasaka yani Passover, sikukuu ya kuvuka kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi ya Kanaani ama Palestina ya leo. Wayahudi walipita katika mwezi wa Abibu, ndio walivuka bahari wakielekea katika nchi ya ahadi. Hii inatufunza nini? Kwamba Mayahudi walitumia mwezi mwandamo kama ambavyo Nabii Muhammad alirithi kutoka kwa manabii watangulizi wake, kwamba Musa, Isa, Daudi na mitume wengine walitumia kalenda ya mwezi mwandamo ambao ni mwezi Abibu na kuendelea. Lakini wana wa Israeli hawa walipoondoka na Yesu akitabiri tukio hili baada ya utawala wa Warumi, ndiyo mabadiliko yakaja ya kubadili majira. Ndiyo mabadiliko yakaja ya kubadili majira. Walibadili majira Wayahudi. Wayahudi waliamini Marumi. Warumi taifa hili ndio lilibadili majira, na Warumi ndio taifa ambalo lilikuwa likifanya kazi wakati Isa yuko duniani, ndio amelikuta, amezaliwa, amekuta Wayahudi wanatawaliwa na Warumi, na Warumi ndio waliotengeneza chanzo cha kutaka kumuua Nabii Isa, na Warumi ndio waliofanya fitina kubwa ya kutaka kumuua Nabii Isa, na Warumi ndio walio create, walioanzisha mfumo wa kubadili dini halisi ya Bwana Yesu na kuleta dini isiyokuwa ya Bwana Yesu. Hili lilikuwa ni taifa la Kirumi. Kivipi basi? Unaposoma katika historia mwaka 154 Warumi kwa mara ya kwanza waliunganisha kutoka dini kwenda kwenye taifa tawala, kwa maana serikali na dini vikaunganishwa katika njia moja, na hii ilikuwa mwaka 154. Hapa ndio kwa mara ya kwanza serikali ya Urumi ikitumia international language, lugha ya Kigiriki kama lugha ya asili ama kama lugha ya biashara duniani, wakalazimika kuunganisha kanisa pamoja na serikali kuwa kitu kimoja. Ndio kuanzia hapo makao makuu ya kanisa yakawa katika mji wa Itare pale katika mji mkuu ukafanyika pale katika nchi ya Italia. Nini kilichotokea? Ulipoanzishwa mfumo huu, dini na serikali kuwa kitu kimoja, Konstantino Augusto ndiyo mtu wa kwanza kubadili mipango ya asili ya imani iliyotokana na maandiko matakatifu na kuweka sheria za Kirumi na Kigiriki katika system za serikali yao. Mkutano wa kwanza ulifanyika tarehe 3 mwezi wa 7 321 katika mji wa Nisea katika nchi ya Uturuki mwaka 321, Konstantino Augusto akiongoza maaskofu 318 katika mtaguso huu wa kwanza waliotoka katika nchi 10 zilizokuwa zikitawala chini ya utawala wa Catholic, amini utawala wa Kirumi, ambayo mataifa haya yalikuwa ni German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England, Switzerland, Elul, Ostrogo na Vogats. Nchi hizi 10, 7 zipo mpaka leo na zimebaki kuwa nchi, 3 zimekufa. 7 zilizopo ni German, Italy, Fransa, Spain, Portugal, England na Switzerland. Zilizokufa ni Erul, Ostrogo na Vogats. Hizi ni nchi zilizogawanywa katika nchi za Ufaransa na Ujerumani. Nini unachojifunza katika hili? Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo kule unaona kuna mnyama ana pembe 10 na juu ya vichwa vyake ana vilemba 10 na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru, katika Ufunuo 13 kuanzia aya ya 12. Tutaifundisha katika mada zijazo ili watu kujua nini kilichotokea katika pembe hizo 10. Sasa katika maandiko haya tunaona kwamba katika historia Konstantino Augusto 318 amini 21 akiwa na maaskofu 318 wanakaa kikao cha kupanga mambo kadhaa, na hapa walifanya mambo 11 yaliyokuwa yanaathiri unabii wa Nabii Isa kabla ya kuja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana Mungu akamleta mtume na kitabu hiki cha Qur'ani kama anavyokisifu ndani ya Qur'ani 5:48 Qur'ani, na tumekuteremshia Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia vitabu hivyo vya zamani kwamba yamo yaliyoharibiwa na yamo yaliyosalimika. Hii ni dictionary ya kitabu hiki kwa lengo la kufundisha yale yatakayojiri baadaye, baada ya Warumi kufanya maamuzi ya kuharibu. Moja ya vitu walivyovifanya nitakigusa ni aya hii ya 25 katika Danieli sura ya 7 aya nambari 25, naye ataadhimu kubadili majira na sheria. Nataka nizungumzie majira kwa ufupi, kwamba kutoka katika kalenda ya mwezi inayoitwa Kamalia, kalenda inayofuata mfumo wa mwezi, wakabadili kutengeneza kalenda ya Shamsia, kalenda inayofuata mfumo wa jua. Ikabadilishwa kutoka katika asili ya kalenda ya hesabu ikatengenezwa katika mfumo wa kalenda ya namba inayohesabu majina ya miungu ya Kirumi. Hivyo unapozungumzia kalenda ya Shamsia ambayo leo tunaweza tukaiita Gregory calendar, iliyotungwa na kupitishwa rasmi duniani kwamba ni kalenda ya ulimwengu, ambayo mi hupenda kuita kalenda ya mshahara, kalenda ya kulipia mshahara. Kalenda hii ilianza rasmi kazi mwaka wa 445. Mwaka wa 445 ndiyo ilianza rasmi kalenda ya inayoitwa Gregory calendar. Nani Gregory? Tutaelekeza vipindi vijavyo, lakini nataka ufahamu kalenda hii inaitwa Gregory calendar. Gregory alikuwa nani? Alitawala wakati gani? Kwa nini imeitwa kalenda ya Gregory? Masababu ni hii hapa. Bwana Danieli anatuambia naye ataadhimu kubadili majira na sheria. Naye ataadhimu kubadili majira na sheria. Atabadili majira na sheria vipi? Anabadili majira kutoka katika kalenda halisi kuja katika kalenda ya uongo. Na ndiyo maana from January to December hakuna jina la mwezi. January, February, March, April, May, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba na Desemba. Haya yote ni majina ya miungu. Hakuna mungu wa jina la mwezi hata mmoja hapo. Ukisema January ni neno linatokana na neno Janus, jina la mwanamume wa Kirumi, mungu wa mwanamume wa Kirumi mwenye sura mbili, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele. Mke wake anaitwa Februs ama Februata. Mwanamke huyu alikuwa akiabudiwa siku 28. Janus ni mungu mwanamume anaabudiwa siku 31. Februs ni mungu mwanamke anaabudiwa siku 28. 31 toa 28 zinabakia tatu. Mungu Janus anaabudiwa 31, Mungu Februs anaabudiwa 28, haabudiwi siku tatu kwa sababu alikuwa anakwenda hedhi kama wanawake wengine. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya mwezi wa Janus, unapozungumzia kalenda ya Januari mpaka Desemba, hujawahi kutaja kalenda ya hesabu ya miezi. Hii ni kalenda ya mshahara, na mtengenezaji wa kalenda hii alikuwa ni Gregory, ndiye aliyetangaza kwa mara ya kwanza, japo yeye si mwanzilishi wa kalenda hii, hakuianzisha kalenda hii, lakini yeye ndiyo mtu aliyeiform kalenda hii na dunia ipate kuiamini kalenda hii, ambayo leo duniani mtu yoyote ukimuuliza tarehe ngapi, atakwambia leo ni tarehe 29 mwezi wa 6 2021. Lakini swali, hii imekuwa kalenda kutokea wapi? Vipi imekuwa kalenda hii? Hakuna mahala popote inapothibitisha kwamba hii ni kalenda. Waislamu tukisema huu ni mwezi wa Muharram, huu ni mwezi wa Dhulhijja, huu ni mwezi wa Dhulqada, huu mwezi wa Shawwal, huu ni mwezi wa kadha wa kadha, kinachotuthibitishia kwamba huo ni mwezi ni kile kitendo cha mwezi kuandama. Ule muandamo wa mwezi ndio unafanya uthibitishe mwezi. Waislamu huangalia katika paa la uso wa dunia, kama ilivyo wana wa Israeli walipoambiwa mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa mwezi wa kwanza kwenu, siku ya 10 ya mwezi huu mtakuwa na sikukuu ya Pasaka, nanyi mtatwaa katika ng'ombe au mbuzi au kondoo, mtamuweka mpaka siku ya 14 ya mwezi ule ule, nanyi mtakusanyika katika wana wa Israeli, nanyi mtamchinja usiku ule, nyama yake mtakula usiku kucha, wala msibakize, msivunje mifupa yake. Na sheria ya kula Pasaka ni hii. Akaeleza pale, mgeni asile, mtu ambaye hajatailiwa asile, mtu ambaye si Myahudi asile. Zikaelezwa sheria nyingi pale katika sheria ya kula Pasaka. Huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anauzungumzia wa muandamo. Kwa hiyo mwezi huu wa kuandama wa Kiislamu ndio mwezi huu wa kuandama ambao Waislamu tunaufuata leo. Ndio maana tunapata mwezi wa Dhulhijja, Dhulqada, Shaabani, Ramadhani, mfungo mosi na kadhalika. Mfano leo tunasema huu ni mwezi wa mfungo mosi, huu ni mwezi wa mfungo pili. Tunasema huu ni mwezi wa mfungo mosi kwa sababu unaandama, na Muislamu ukiandama mwezi ndio umebadilika kalenda, kwa sababu kubadili kwa kalenda kunafuata mwezi mwandamo. Katika kalenda ya Kiislamu siku inaishia jioni na inaanza usiku, yani jua likizama tu siku inaanza. Na haya ndiyo mafundisho matakatifu ya maandiko. Kwa vipi Waislamu, ikiwa mwezi wa Shabani umeandama Ramadhani, Usiku ule ule wataanza kuswali swala ya tarawehe. Kwa nini wanaswali sala ya tarawehe usiku ule? Kwa sababu tayari tunakuwa tumeshaingia ndani ya Ramadhani. Tunakuwa tumeshaingia ndani ya Ramadhani. Na ikiwa mwezi ni wa Ramadhani ukaandama Shawar, usiku ule ule tutapiga takibira zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tumeshaingia katika mwezi wa Shawar. Maana yake siku katika Uislamu inabadilika baada ya kuzama kwa jua. Andiko la Danieli 7:26 nasema, naye ataadhimu kubadili majira. Naye ataadhimu kubadili majira. Angalia majira yalivyobadilishwa. Wakati maandiko yanataka siku ibadilike jioni, ambayo pia hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo inasoma hivyo. Mwanzo 1:1 mpaka 5. Mwanzo 1:1 mpaka 5. Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Andiko linasemaje? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, akaiona ya kuwa nuru njema. Mungu akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo siku kwa mujibu wa Biblia inaanza jioni, lakini leo kwa kubadili kalenda kwa majira kulikofanywa na Magiriki na Mayahudi, amini na Mayahudi na Warumi, siku inaanza saa 6:01 usiku. Sisi tunapobadili siku tunaangalia mwandamo wa mwezi. Swali linakuja, hii kalenda inayoandama saa 6:01 usiku inabadilishwa na nini? Jupiter, Uranus, Pluto, Mercury, Saturn, nini? Sayari gani inabadili kufanya saa moja, yani siku inabadili kuanzia saa 6:01 usiku? Hii ni Gregory calendar, kalenda ya Warumi yenye malengo ya kubadili asili ya mafundisho ya Mungu na kuweka yale yasiyokuwa ya Mwenyezi Mungu. Andiko linasema naye ataadhimu kubadili majira na sheria. Kwenye majira tumeona kalenda zilizobadilishwa, miezi ilivyobadilika na mfumo wa hesabu ya mwezi ulivyobadilishwa. Lakini andiko linasema naye atabadili sheria. Mayahudi walikuwa wakitumia Torati. Torati ni amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Malaki 4:4 kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu. Hebu angalia kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 4. Malaki 4:4. Malaki 4:4 inasema, ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam, amri na hukumu. Maandiko matakatifu yanasema, ikumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu, naam, amri na hukumu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya kitabu hiki kinachoitwa Biblia, kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 4, maandiko yanaonyesha kwamba Mungu aliteremsha kwa wana wa Israeli Torati. Kwa hiyo Torati ni maandiko matakatifu, ni sheria ya Mungu kwa wana wa Israeli. Mayahudi wanakuja kuamini, Warumi wanakuja kubadilisha, wanaondoa sheria ya Mungu na kuweka sheria zao, wanaweka utaratibu wanaondoa utaratibu wa Mungu na kuingiza utaratibu wao. Na hiki ndicho walichofanya dunia kufanikiwa kuitawala, kwa sababu walifanikiwa kuondoa sheria za Mungu na kupandisha sheria zao. Na ndiyo maana Torati inafundisha vingine, sheria zinafundisha za Kirumi zinafundisha vitu vingine. Yako mambo mengi yanapingana na Torati na utaratibu wa Torati. Ukisoma katika Torati 5:27 Mathayo, Bwana Yesu anasema, mmesikia imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa hiyo maandiko matakatifu ya Torati yanasema hata mwanamke kitendo cha kumwangalia kwa jicho la kumtamani umekwisha kuzini naye moyoni mwako. Niambie, ukikaa naye katika nyumba ya ibada, benchi moja mnafanya ibada, yeye yuko huku uko huku, mmegusana, unagusa joto joto lake. Kama sio COVID-19 kukeep distance mita 1, nadhani saizi hali ingekuwa mbaya zaidi duniani. Nini tunachojifunza katika hili? Kwamba sheria inataka watu wasikae karibu, wanawake na mwanamume, mtu ambaye si halali kwako kukaa naye karibu, usimwangalie hata kwa jicho la kumtamani, na ukifanya hivyo umekwisha kuzini naye moyoni mwako. Lakini mafundisho ya dini iliyokuja kuletwa na Warumi inawataka watu wakae benchi moja, wakae mstari mmoja, huyu kaolewa, huyu hajaolewa, na ikibidi wanacheza wanasaga rumba pamoja. Maandiko matakatifu yanakataza juu ya jambo hili. Danieli 7 mstari wa 26 anasema, naye ataadhimu kubadili majira na sheria.
Ataadhimu kubadili majira na sheria. Andiko linaendelea kusema katika aya ile, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye ataangusha falme mitatu itaanguka mbele yake. Endelea kusema katika aya 26, lakini hukumu itawekwa. Tuanzie aya 25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataadhimu, nasema naye ataadhimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Msikilizaji wangu, nilisema leo nataka nikufundishe theolojia kidogo, wewe ambaye hujapita katika vitabu vya historia. Kuna watu wanasema Biblia ni kama kitabu cha bamia vile, yani kama kuipika bamia, yani Biblia ni kama upishi wa bamia tu, kwamba unaweza ukapika bamia, alihitaji ufundi, unatia magadi, unatia chumvi, unakoroga, limeiva. Uongo. Kitabu kina mambo makubwa ndani yake na kina mafunzo mazito yaliyojificha, lakini mpaka upitie Qur'ani na uwe mwanatheolojia. Angalia haya maneno yanayofundishwa hapa. Naye ataadhimu kuwatia mikononi mwake nusu nyakati, nyakati mbili na wakati. Nini maana ya wakati mmoja? Nini maana ya nyakati mbili? Nini maana ya nusu nyakati? Tunatakiwa tujifunze tofauti ya nyakati moja, nyakati mbili na nusu wakati. Haya ni mambo gani? Kama huna theolojia huwezi kufasiri maneno haya. Tutayafasiri katika mada inayofuata katika kitabu cha Ufunuo. Lakini hapa naomba nitoe tu tafsiri yake kwa ufupi kwamba nusu wakati ni miezi 6, nyakati mbili ni miaka miwili, wakati mmoja ni mwaka mmoja. Kwa hiyo nusu wakati, nyakati mbili na wakati mmoja, tafsiri yake ni miezi 48, miaka mitatu na miezi 6. Miaka mitatu na miezi 6. Nusu wakati ni miezi 6. Wakati mmoja ni mwaka mmoja wenye miezi 12. Nyakati mbili ni miaka miwili yenye miezi 12, 12 kwa maana 24. 24 ongeza 12 ni 36, 36 ongeza 6 ni 48. Huu miezi 42. Huu ndio mwaka mmoja na miaka mitatu na miezi 6 au miezi 42. Tutaifundisha katika vitabu vijavyo, tutafasiri kitabu kitakatifu cha tutakapofasiri kitabu cha Ufunuo na maajabu yaliyopo katika kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu anasema hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu likisimama katika patakatifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na afahamu. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala siku ya Sabato, maana kutakuwako na dhiki kuu haijakuwako tangu ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na aliye Uyahudi asirudi mjini, alienda shambani asirudi kuchukua vitu vya nyumbani mwake, wala aliyejua asishuke chini ya dari yake, maana kutakuwako na dhiki kuu haijakuwako tangu ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Dhiki ilitokea lini? Mwaka gani? Nani alisababisha? Tukutane katika kipindi cha pili, tukutane katika mada ya pili ya maneno ya miezi mitatu kabla ya kupaa Yesu aliyoyazungumza kuambia wana wa Israeli. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.